Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakutupita tumekutana kwa zote ambazo tunayo mitandao ya kijamii. Naona Watanzania bana wamemvaa Lizer ambao ni producer kwake Diamond Platnumz. Baada ya Lizer kuwa ameposti picha ikimwonyesha yupo Diamond Platnumz, huyu hapa ni Onesimo yule mlinzi wa Diamond Platnumz au bodyguard, lakini pia Diamond mwenyewe pamoja na Fantana na mwamba mmoja hivi, walikuwa ni crew by the way kama watu sita hivi wasiopungua sita. Sasa wanadai kwamba Lizer amefanya makusudi ili kuweza kumuumiza Zuchu. Yaani sasa hivi kabisa inaonyesha ni jinsi gani ambavyo Zuchu walikuwa hawampendi, walikuwa hawamuelewi, yani kwamba sio aina ya wanawake wa mwamba Diamond Platnumz. Kwa hiyo Zuchu alikuwepo tu pale kusukuma siku. Ndio maana baada ya tukio hili la Fantana, mashemeji pia wameanza kuonyesha kweli rangi zao halisi kwamba sisi huwa ni waaje, sisi huwa tupo hivi. Yaani wewe Zuchu huwezi kuwa na bosi wetu, huwezi kutumika kukaa na Diamond Platnumz ukajisifu kwamba wewe ndo mwanamke wake. Umeona, licha kuwa unajisifia bwana, kinachomwambia bwana anasema ndio. Hajanipendea makalio, amenipendea kifua. Watu wanakuambia kwamba mashemeji wameamua kuweka wazi kwamba wao wanapenda mashemeji wa aina gani, wanapenda mashemeji wa aina gani. Lizer ambaye ni producer wa Diamond Platnumz ambaye pia anafahamu kabisa fika bosi wangu huwa anatoka na Zuchu, ameamua kuposti hiyo picha. Ameposti hiyo picha, lakini Watanzania wanasema kwamba mnazingua sana, yote hii mnapambana kumuumiza Zuchu. Yeye tu kaposti hiyo picha na kusema kwamba akaweka ile hashtag ya Young Famous and African, afa akapita zake kushoto. Lakini watu wanakuambia yote hii mnafanya ili kuendelea kuaminisha kwamba Zuchu ajue kabisa Fantana alizagamuliwa na Diamond Platnumz katika ruti zake za kwenda South Africa kurudi wapi. Kumbe Diamond alikuwa kuna kitu ambacho alikuwa anakitafuta, na kwa dalili hizi tu zinaendelea kuonyesha kwamba kabisa Zuchu hana chake, inabidi tu azoee jamani, apambane na hali yake, maana yule mwanaume wanakuambia kwamba ndo nature yake na hawezi kubadilika hata siku na moja. Wewe kwamba ila mashemeji ni wanafiki sana. Kwa hiyo Lizer alikuwa anamjua Fantana na wala alikuwa mwambii Zuchu. Kwa kweli mashemeji hapana. Mashemeji ni changamoto kweli kweli. Kwa sababu hujasikia video ya Diamond akimsifia Fantana eti tokea aanze kupendana Fantana ndo mwanamke wa kwanza anayejua kukiss. Hao wengine wote waliopita nao hawajui kukiss kama Fantana. Na nakwambia nitakupa show kitandani utafurahi, maana mimi nikilala na mwanamke yote yule huwa hanisahau maishani mwake siku zote. Ila Diamond yule kijana ni wa hovyo sana. Wasema kumbe Mondi walianza kitambo tu na huku anamla Zuchu, lakini pia alikuwa na Fantana. Kwa kweli inaumiza sana. Yaani kwa kweli Zuchu mpaka anamwonea huruma sana. Wasema humu Insta hatupumui, watu wamelundika, kila mtu Fantana, Fantana, Fantana. Yani mpaka bando langu linaisha. Kwa kweli mambo ni moto. Wasema hapo na wanajaribu kumrudisha ndugu yenu jamani, maana hiyo mambo ya Konde wasema kwani Zuchu ndio nani? Zuchu is not a Diamond type jamani, tukubali tukatae, Diamond hawezi kuwa na Zuchu, na ndio maana Diamond anafanya visa kama hivyo vyote, kwa sababu huenda marafiki zake pia wengi walikuwa wanamwambia hamwendani na Zuchu. Ndio maana wameamua sasa kureveal na kuweka wazi kwamba Zuchu hawamtaki. Wasema nilitaka kushangaa Mondi ampeleke wapi Zuchu, sio sura wala shape jamani, Diamond asingeweza. Wasema Harmonize ndiye alianza kuleta vidudu kutoka majuu, Diamond amefuata guess is next. All Tanzania ni artist wataanza kufuata nyayo, na hapo ndipo Tanzania wasema mashemeji wanakuwaga wanamjua mpaka mpenzi anayekuja, lakini wanajifanyaga tu kama vile hawajui chochote. Sema acheni Zuu sio mjinga, kashaongwa micheni ya gharama za kutosha. Kwa hiyo mwacheni tu, hata kama Diamond ameamua kumcheat basi amcheat tu, kwa sababu tayari naye pia kuna kitu ambacho ameshakipata kutoka kwa Diamond Platnumz. Sasa mtasubiri sana, ataiweka wapi sura yake? Sasa hivi mme anogeshwa na kulishwa na ulimi. Mimi ni zaidi ya mzuri, kama unabisha.
Sasa mashemeji sometimes ni wakuda sana, wanajua bwanako ana side chick na hawasemi, ila na wakubali wanangu hawatasema kama nina mwingine. Mimi mashemeji tupo peace kweli kweli. Wasa kwamba Zuchu ndo alikuwa anamdeti Diamond. Kama ni kweli waliwahi kudate, alipewa onyo hakusikia. Mwanaume kukukana hadharani, jamani, hiyo sio poa. Wasema nasikia maskini Zuchu kama namuona alivyo na hali ya kulialia kila kipita kwenye mitandao ya kijamii inakuwa ni michungu kwake, maana kila mmoja sasa hivi ni Zuchu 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 Zuchu. Kwa kweli ustaa ni kazi sana. Ndio maana Zari ameamua kumnawa Diamond kwa sababu ya tabia zake za kipuzi. Wasema jamani, Zuchu move on, hata kama ni bosi ibaki kazi tu, tafuta mtu anajitambua. Yaani Zuchu ni bonge la mwanamke, mtasema sana, hatofungua mdomo wake kuwajibu. Yaani ila yakimzidi atajibu tu. Wasema sasa Zuchu ni shemeji wa kujivunia, hana vigezo huyo mwanamke, akae bongo tu kutimiza ndoto zake za mziki, lakini akisema pambane na mambo ya mitandao hatoweza. Sasa mnawakea gani alimla Zuchu? Na hata kama akaliwa, kwani wenzie mbona waliachwa? Na pia aachwe tu, ni kawaida. Wasema ile ngoma ya Shake Your Bam Bam alimwimbia sasa kwamba Shake Your Bam Bam. Okay, nyimbo ya kitambo sana ya Diamond Platnumz. Wasa kwamba jamani, Zuchu kwa kweli hali yake sio nzuri. Watu ambao wako karibu wakaenee karibu, maana muda wote chochote tukasikia juu yake. Wasema shemeji siku zote ni wanafiki sana. Kina Lizer walikuwa wanajua mchongo mzima toka mwanzo. Sasa angalia sasa wameanza taratibu kuyaweka wazi madude yao. Taratibu wanaweka wazi madude yao. Tabia zao kwa kweli sio poa. Tabia zao sio poa mashemeji. Wala sijapenda walichomfanyia huyu mwanadada wetu Zuhura. Sisi tuko busy kweli kweli na mambo mengine. Zuchu ila namwonea pole kwa kweli. Maskini wa Mungu ndo hivyo, watu walivyo ni wabaya sana. E bwana, hizo zilikuwa ni baadhi ya komenti za watu. Sio maoni gani wako mtaka kupitia subscribe, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi tuka subscribe, baadaye kama kengele unagusa mara moja, maana yake kuna comment turn on notification kila tutakapopostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa hizi ambazo sisi kama wanafamilia wa 2GETHER Online tunahakikisha tunakusogezea kila siku. Tukutane baadaye endapo ja akibrace. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me. Ciao.